Pongeza sana mwekezaji Gaston kwa jambo hili kubwa alilofanya. Anatufungulia mlango vijana wengi wa Dodoma kujikita katika uwekezaji. Ni jambo jema alolifanya hapa, linasaidia sana katika kuwapatia vijana wetu ajira ambao wameshapata ajira, lakini vile vile kuwepo kwa Clifford hapa kutabadilisha kwa namna moja ama nyingine mandhari ya maeneo haya, lakini mahitaji yatakuwa makubwa kwa sababu hii ni hoteli ambao watu watakuwepo hapa, vitu vitahitajika. Kwa hiyo nikushukuru sana Gaston, umekuwa kijana mfano, unajituma kuanzia umeanza pale mjini katikati mpaka leo unaendelea kwenye tiles, umefanya vizuri, unaendelea kukua. Na hiyo ndio kiu ya sisi sote kuona vijana wa Dodoma wengi zaidi mnakuwa na mnafikia mbali zaidi. Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa kwa kufanya Dodoma kuwa makao makuu. Hivi sasa moja kati ya changamoto kubwa Dodoma ni upatikanaji wa malazi. Kila siku ya Mungu maeneo karibuni yote yamejaa kwa sababu shughuli nyingi za serikali zinafanyikia hapa. Na sisi wenzenu viongozi wenu wa kisiasa, wakati tunapigania kuhusu makao makuu, ilikuwa sio fahari ya kisiasa peke yake, lakini pia na uchumi tunaamini utabadilika kama hivyo watu wanakuja wengi sana Dodoma, fursa sana Dodoma. Hivyo ni waone vijana wengine ambao mpo hapa, tunafahamiana wote bahati nzuri, na sisi tujitahidi tutakifanya basi tufanye sisi uwekezaji ili tuongeze tija, ili makao makuu haya yasiwe laana kwetu. Mimi leo kuona nakuja kufungua hoteli ya kijana wa Dodoma. Tofauti ingekuwa ni kwamba hivi sasa watu wengi sana wanakuja Dodoma na wameanza kujenga watu wengi sana. Sisi wenyeji tena tungekuwa wageni hapa Dodoma, isingekuwa jambo zuri sana. Kwa hiyo nakupongeza sana Gaston, mimi nakutakia kila laheri, na niwaombe vijana wengine muwe mabalozi wazuri wa Clifford, msaidieni kupata wateja. Wengi hapa mna simu za mkononi, mna account katika Instagram, Facebook, msaidieni kijana mwenzenu. Tukiishi kwa upendo, kwa amani na mshikamano, ndio maisha yetu yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tupendane, lakini vile vile tukiona mwenzetu anafanya jambo jema tumpongeze na tuwe pamoja. Tukiyafanya hayo tutafika mbali zaidi. Ili mwingine Gaston ambaye amechungulia fursa hapa akitaka kusambaza kuku hapa, walete kuku kupitia wewe. Kama kuna fundi hapa tena mwingine na yeye atakuwa anafanya maintenance hapa. Kwa Gaston akisimama na sisi wengi tunasimama. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu jambo hili liende vizuri. Naamini kabisa Gaston, huu ni mwanzo kwa nilivyokuona mipango yako na vile unavyojituma, naamini kuna siku moja nitaona kitu kikubwa kama St. Gaspar maeneo haya haya baadaye, na linawezekana jambo hilo. Anajisikia faraja kwa sababu hiyo pia ni ishara kuonyesha kwamba unaoongoza wana imani na wewe, na ni sehemu pia ya upendo, kwa sababu isingekuwa hivyo wasingeona haja. Kwa mimi nafurahi sana inapotokea jambo lolote ambalo linamhusu kijana, huwa niko mstari wa mbele sana kwenda kumuunga mkono. Kwa kweli hoteli ni nzuri na ina standard na hadhi ya makao makuu kama inavyosomeka Dodoma ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo natumai kabisa wale wote wanaokuja Dodoma hivi sasa ambao kulikuwa kuna changamoto kidogo ya malazi katika baadhi ya nyakati, hasa kipindi hiki cha Bunge, hii ni fursa ya kipekee imeongezeka. Naamini kabisa kwamba kupitia hoteli hii tutakuwa tumetatua changamoto hiyo, lakini nampongeza sana mwekezaji Gaston kwa kazi kubwa aliyofanya. Hoteli ni nzuri ya kisasa na standard za juu kabisa. Dodoma ni kati ya maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi sana hapa nchini, na ni fursa ya kipekee pia kwa watu wa Dodoma, lakini na watu wa nje ya Dodoma kuweza kutumia fursa hii kwa ajili ya kuja kufanya uwekezaji, kwa sababu kila siku shughuli zinaongezeka Dodoma. Mheshimiwa Rais ameshahamia hapa, serikali yote iko hapa, kwa fursa kwa kweli zipo za kutosha. Kwa hiyo niombe tu wananchi wa Dodoma, wakati tunasema kuhusu makao makuu haikuwa hoja ya kisiasa. Kwa tunaangalia pia katika eneo la uchumi ambayo sasa tunaanza kuona tija. Kwa hiyo wachangamkie fursa, wajitokeze kwa wingi kwenye kushiriki moja kwa moja katika uchumi wa mkoa wetu wa Dodoma, ili pia na sisi tuone kwamba kama viongozi, vijana wetu au wananchi wetu wamepata nafasi ya kukuza uchumi wao kupitia maamuzi ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu. Hii ndio yenyewe, tunaona Tanzania inaposonga mbele hivi sasa. Hii ndio yenyewe. Tunaendelea kumwambia kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Magufuli aendelee kufanya kazi yake katika ufanisi mzuri, na Mwenyezi Mungu amjalie afya na baraka tele, na tunaamini kabisa ataipeleka nchi yetu kule ambako panastahili. Kama hivi sasa sisi tunazungumza kuhusu kuifanya Dodoma kama Sehemu pekee Afrika ambayo itakuwa ni kitovu cha uzalishaji wa mvinyo. Kwa hiyo sasa tunataka kuifanya Dodoma, mtu akisema Dodoma aione zabibu, aone mvinyo. Ndio maana umeona hivi karibuni tumefanya kazi kubwa sana katika Wine Festival, lakini wakulima sasa wameshahamasika na Mheshimiwa Rais alisaidia sana kwenye kupunguza kodi ya mchuzi wa zabibu ambayo imehamasisha sana wakulima kuendelea kulima zabibu. Watu wanataka mtu akisema Dodoma aone zabibu, aone wine. Tofauti na ilivyokuwa zamani, ukisema Dodoma unafikiria usijui uvivu, omba omba. Sasa hivi tunaanza kubadilisha taswira ya Dodoma. Kwa kweli kwa hivi sasa kupitia zabibu peke yake tumeanza kuwabadilisha watu na kuyafanya yale mashamba kuwa ni sehemu ya utalii, lakini vile vile watu wengi wameanza kuhamasika sasa kuja kuwekeza katika viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa ambao mwisho wa siku itatengeneza ajira kwa watu wetu wa Dodoma na tutaongeza pia tija katika zao la zabibu. Furahi kuwepo hapa na wananchi wangu, mimi nawapenda sana wananchi wangu wa Dodoma. Kwa hiyo huwa mara zote nafurahi sana kujumuika nao katika shughuli mbalimbali na nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu naamini kabisa niliomba nafasi hii ili kuwa sehemu yao na kuwa mwakilishi wao, lakini vile vile kuwa mtumishi wao. Kwa mara zote nitaendelea kushirikiana nao kwa dhati kabisa. Muhimu sana, muhimu sana tunapoelekea huko, kama alivyofanya Gaston Winingefride, kuona vijana wengi zaidi wanapita katika njia hii ya kujituma badala ya kukaa tu, lakini kujituma, kutumia muda wako na nguvu zako kama kijana hivi sasa katika uwekezaji na shughuli mbalimbali zenye tija, ili mwisho wa siku tusaidie nchi yetu ipige hatua.